يقول ابن مسعود رضي الله عنه وأرضاه: كم من مريد للخير لن يصيبه. Ni wangapi katika watu ambao waitaka kheri lakini ile kheri hawataipata? Na hii ni kwa sababu wengi katika watu wana ikhlas katika zile amali pengine wanazozifanya, lakini wakakosa mutabaa, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, katika mambo maovu yaliyoenea katika mujtamaa leo, kathratul kadhib ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kukithirisha kumsemezea uongo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja leo ajua au ashaona ujumbe katika simu yake unaotaja maneno na kuyanasibisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akaambiwa mwisho wa ujumbe, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujumbe huu ukiutuma kwa watu kadha utapata kadha wa kadha, na watu wakaona ni jambo dogo, na wala aliyetumiwa asimwambie aliyemtumia ikiwa ni jahil kuwa haiwezekani kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema maneno kama haya. Tusikie Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini kuhusu wale wanaomsemezea uongo. عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن كذبا علي ليس ككذب على أحد. Kunisemezea mimi uongo si sawa na kumsemezea uongo, kumsemezea Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo sio kama mtu yeyote mwingine kumsemezea uongo, kwa sababu kumsingizia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuharibu ahkam za kisheria, ni kubadilisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, rawahu al-Bukhari. Yoyote atakayenisemezea mimi uongo kwa kukusudia, ajua ni uongo, kisha endelea kusema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, falyatabawwa maq'adahu minan nar, achague kabisa sehemu yake ya motoni, aweka kabisa sehemu yake ya motoni, atakapokwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala aingie motoni. Ibadallah, kumsemezea uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam kabiratun min kabair dhunub, ni dhambi katika madhambi makubwa. Leo watu waona ni jambo dogo kuwa mtu anapotumiwa hadithi kisha asiambiwe nani aliyeipokea, aambiwe moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kisha aeneza hadithi kama ile kwa watu. Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Kuna adhabu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu usiwe mjinga, kila unachotumiwa watuma. Leo ni mangapi katika ya uongo yanayoenezwa kuhusu fadhila za mwezi wa Rajab hazikuthubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Ali radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تكذبوا علي. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliye na huruma na huu umma atuambia, msinisemezee mimi uongo, fa innahu man kadhaba alayya yaliju an-nar. Rawahu at-Tirmidhi wa sahahahu al-Albani. Kwani hakika mwenye kunisemezea mimi uongo ataingia ndani ya moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Kwa hivyo usiseme kuwa ukusikia maneno haya. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usimsemezee uongo hata lile jambo ukafikiria ni kheri. Lau kama lingelikuwa ni kheri angelizungumza kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam.